Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu yetu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. E Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wake mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na tayari tusogee pembeni sasa ili watu waone.
Sawa, tunaomba tusogee kwanza, tusogee pembeni.
Na kama kuna fadha anaweza akashiriki.
Shusha, shusha, shusha.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana, na mwili wake aufue siku ya mwisho. Akupe furaha ya milele. Zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu.
Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Amina. Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu aliyetukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba shada la msalaba kabidhiwe Mhashamu Baba Askofu Mkuu. Shada la pili, viongozi wa UMAWATA kwa niaba ya mapadre wote. Wawakilishi wawili wa familia, ni pia wawakilishi wawili wa watawa. Naomba familia tuweke.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.
Asanteni kwa uwakilishi. Inatosha hawa ambao wamesimama, tumalizie kwa uwakilishi. Mafundi, tusogeze uimbaji. Naomba mafundi tusogee. Wanakwaya tuendelee. Naomba mafundi tuanze kufunika. Naomba mafundi mtuletee bati tufunike.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe.